Hujambo na karibu kwenye Makala Plus. Kwa habari zilizopo ni kwamba Baraza la Taifa la Sanaa yani BASATA limewatoza wasanii Mbosso na Billnass faini ya milioni 3 kila mmoja na kuwafungia kuto kujihusisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 3 kuanzia jana Novemba 4, 2023 kutokana na wasanii hao kushirikishwa kwenye wimbo wa Ameyatimba wa Whozu ambao maudhui yake yanatajwa kukiuka kanuni na maadili ya Kitanzania. Kwa upande wake Whozu ambaye ndo mwenye wimbo huo ametakiwa kufuta mara moja video ya wimbo wake wa Ameyatimba kwenye digital platform zote, na pia BASATA imemtoza faini ya shilingi milioni 3 na kumfungia kujihusisha na shughuli za sanaa yani muziki kwa muda wa miezi 6 kuanzia hiyo jana Novemba 4, 2023. BASATA imesema Whozu alichapisha ama aliupload video ya wimbo huo Novemba 2, 2023 akiwashirikisha wasanii wenzake Mbosso na Billnass, na kwamba wimbo huo una maudhui yanayokiuka kanuni na maadili kutokana na kuwepo ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ya 25 kipengele cha 6J pamoja na vitendo vya unyanyasaji na ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke kinyume na kanuni ya 25 6 F. BASATA wamesema kwamba msanii huyo ameonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huko nyuma, lakini bado anaendelea kukiuka taratibu na kanuni za sheria za BASATA. BASATA wamesema kwamba wameshatoa na kuzindua mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambao unapatikana katika tovuti yao ya www.basata.go.tz. Hivyo ni jukumu la kila msanii ama mwanamuziki na mdau mwingine wa sanaa kuzingatia maadili katika kazi za sanaa. Endelea kusubscribe hapa kwenye Makala Plus ili kupata taarifa zetu kila tunapopakia. Mimi ni Alfred Mkenda.